Wewe tulia na babako nyumbani.
Mzee hiyo sio haki bwana.
Sasa si haki ya vimu.
Unanibagua mzee wangu. Sasa kwa nini unampatia ndugu yangu zaidi ya hela nyingi mimi rafiki
Ye.
Hamna kaka, nisikilize basi kaka.
yangu mzee?
Unajua baba ameongea hivi kutokana na kupenda.
Ndio maana yake.
Ehe, kwa sababu zishatangazwa sana, zishatolewa sana taarifa huko mitandaoni kwa watu kama nyinyi mnatafutwa na mkipatikana nyinyi hamuachwi, lazima mchukuliwe.
Walemavu wa ngozi.
Kwa baba ameongea hivyo kwa kukupenda tu. Wewe kaa hapa nyumbani, ule ugali, ule pige hilo dona hilo, maisha yaende fresh.
Alafu sasa isitoshe watu watakuwa wengi sana sana. Watu kila kabila itakuwemo. Watajichanganya changanya huku na huku, mara wao kabebwa katekwa mgongoni nje. Haya, nitamuona wapi na nitampata wapi mwanangu kama huyu mwanangu?
Basi sawa, mimi mzee nimekubali, lakini ninunulie tu basi hata japo nivae hata basi nimekaa hata ndani naangalia TV basi. Nimevaa tu mnaji nimevaa.
Bado atakutamani. Sio umependeza tu huko nyumbani watakunyemelea. Ndio maana yake. Umeelewa vizuri?
Sawa, mimi sina jinsi, sina tena la kufanya.
Okay. Sikukuu ni kesho kutwa ujue.
Lakini baba hapa mimi naona kama ungeniongezea japo hata 20,000 hivi.
Ya viatu. Haina shida. Haina shida mwana wane. Ngoja. Haya. Hiyo hela ya kiatu, sawa.
Asante baba.
Chonde chonde mwanangu, sikukuu hizi ni mbaya sana. Yaani watu wanakuwa mchanganyiko, watu wengi kweli kweli. Na rangi yako ulionayo mwanangu, haki ya Mungu wewe, yani nitakukosa. Yeye nitakukosa. Haki ya Mungu nakwambia.
Sijapenda wani.
Hujapenda wapi mwanangu? Ampeleke mdogo wako akanunue nguo.
Twende kaka.
Acha ende bwana.
Twende kaka bana.
Ampeleke acha hasira.
Mimi sijapenda.
Hasira hasara mwanangu.
Asante baba.
Haya haya mwanangu, uchague nguo za heshima, upendele sawa.
Sawa baba.
Hasira hasara, mimi sinaenda, sitaki nikupoteze mwanangu. Wewe mlemavu wa ngozi, wakishakuona yule albino shida, nitakupoteza mwanangu. What is this? Wewe kule uende Coco Beach kule kwa Sileni yako pale. Wakikuona tu tayari.
Sasa kitu gani nawe muda wote unakuwa unajinunisha nunisha rafiki yangu naye? Afu kaka muda mwingine unazingua bana wewe.
Sasa alichofanya mzee wewe unaona sahihi bwana.
Sio kwamba sasa tatizo lako wewe sio muelewa. Unajua baba amekwambia vile anakupenda. Hivi huoni matatizo yanayotokea mitandaoni? Wewe usikii taarifa za watu kama nyinyi au?
Basi sawa, mimi nimekubali. Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa? Kama wewe ndugu yangu unanisaidiaje? Na tayari mzee kashakupa hela hapo. Na sijui kakupa shilingi ngapi, mimi sijahesabu. Wewe ndio umehesabu.
Nisikilize bana, unajua wewe ni kakaangu. Alafu sisi tumezaliwa tumbo moja, sijui umenielewa. Kwa mimi wewe unavyokuwa mnyonge kiasi hicho, mimi nakuwa siriziki. Alafu pia siafikii kabisa vitu kama hivi. Hii hela ulionipa baba sio kama ni ya kwangu peke yangu, hata wewe pia utapata. Sikiliza sasa, chukua 60,000, nakupa 60,000. Wewe unanunua nguo na mimi nanunua nguo, sijui umenielewa.
Sawa.
10,000 nitanunua viatu, 50,000 nitanunua nguo. Mimi siwezi kukuacha hivyo bana, unakuwa mnyonge rafiki yangu bana wewe. Shingapi?
Moja. Hii 40. 50, 60.
60. Sasa nisikilize mzee, hapo ushachukua 60,000 tunaongeza tu mtaa Kongo kali yako, tunaenda kuchukua pamba kali sasa, tunasitupendeze.
Sikiliza bwana mdogo. Sikia ndugu yangu, huko kote mbali. Sawa? Yaani hao bwana mdogo wangu, twende kalia. Ndani hapo rangi tatu. Wamejaa ko, machinga ko na nguo ko zimejaa te, na hapa tunafanya nini? Tunachojua sisi.
Ah, basi haina shida.
Tuondoke.
Haina shaka bwana.
Yaani hapa?
Ah, twende.
Hapa fresh.
Kila nikiangalia nani? Bwana, kumbe mida imeenda. Saa 7 hii sasa.
Saa 7 mchana saa hizi.
Mida imeenda kweli. Okay. Haya wewe mbona kimya?
Kimya mimi kimya wewe mwenzangu hata usomeki. Ukiomba hela unaruka ruka babu wewe au ndo mpata mtu mwingine.
Hakuna, wewe tatizo lako kuniomba hela, unaomba hela kiolela olela. Hela unaomba wewe haina mpangilio maalumu. Mtu unaomba hela kwa mipango maalumu. Jamani mimi naomba hela nikanunue kiwanja.
Unaona bwana, nijenge, nimechoka nyumba za kupanga. Naomba hela mimi nikanunue gari. Lakini namba 10,000. Ubugebuge tu vikuku hivyo sio na baba yatima. Namba 10,000 vichipsi kuku. Sasa unanichosha my dear. Ndio maana nikana kukwepa kwepa hivi. Nikikuona nakukwepa kwepa huku
Ah. Ah. Basi sawa. Hayo yote tuyaache. Inakuwa sasa mzee wangu sikukuu ndio hiyo kesho kutwa. Tunafanyaje?
Sasa tunafanyaje vipi? Kesho kutwa sikukuu hii tunaifanyaje labda?
Si jamani, mambo ya kula vizuri jamani, kuvaa vizuri, tupendeze. Si unajua tena tupate hata kabata sikukuu hii jamani.
Ah, okay. Sasa tufanye kitu kimoja.
Sikukuu tupike vizuri, tule vizuri, tu enjoy, tuvae vizuri, tupendeze.
Ndio. Ndio.
We.
Mariaba, ujambo? Okay, naona bwana. Sawa, hiyo na ipo, inawezekana. Naona bwana. Sasa sijajua si unataka nini tufanye tule nini? Kwa sababu nina watoto nyumbani kama wawili hivi. Na midume hiyo miwili.
He.
Unaona bwana, yuko Hamisi, dume langu la kwanza, alafu yuko na Nduza.
He. Ah, basi hilo haina shida. Kama una watoto wawili na mimi ndo mama yao, tutaenjoy kwa pamoja, tupike na watoto wetu tufurahi, tupate bata mkubwa mwenye nyama nyama.
Nduza. Ndio. Umeona? Bata, nyama ya bata itamu.
Eh, eh.
Nyama ya bata itamu, nyama ya bata itamu. Ukina nena itamu, ila bebe nangu. Nyimbo za zamani zinafundisha sawa.
Baby.
Basi kama ni bata ina shida, wacha nikupatie pesa hapa. Wende ukahemee vitu vya sikukuu.
Mm. Mm.
Unajua tu niko na wanao. Okay. Sasa hii shika. Bata ni shilingi 30,000 na yule mkubwa 30,000, hii 30,000. Utanunua bata sawa.
Ehe.
Alafu hii utanunua mchele, nadhani tuna watoto pale wawili, midume inakula ile, midume inakula ile.
Eh. Haina shida, si watoto wetu.
Kilo 2.
Eh, haina shida.
Kilo 2.
Eh.
Haya, unasema nani tena nyingine?
Hapa kilo 2, na ni viungo
Bado nini? Hii viungo.
na hela ya usafiri.
Usafiri na mafuta na kila kitu inatosha. Haya, bei gani?
60,000.
60,000.
Ya.
Hii inatosha. Au sio?
Eh.
Masuala mengine tena, masuala vinywaji ni nani la duniani tutajua hiyo kesho kutwa.
Eh. Basi sawa baby, nimefurahi.
Umeona eh?
Eh.
Ndio hivyo tena, utuliege, sio naomba vila vidogo vidogo, shilingi 10,000 hivi unaenda kula ubuge, unakula miguu ya kuku, unakula kuku sio na baba na mama, yatima.
Kweli. Kweli. Mm. Basi sawa baby, kumbe ndo maana wanatudharau kwa sababu ya kuomba 10,000 10,000 eh.
Ndo maana yake ubuge tu.
Ma. Halo.
Ubebe. Heno heno.
Basi sawa baby.
Okay, pamoja basi.
Haya.
Mapema na asubuhi na mapema, sawa?
Haina shida, mimi tena mama la mama.
Haina noma.
Mama mwenye shughuli zake mjini.
Nashangaa.
Bye baby.
No problem. I miss you. Uje tuchane sikukuu yetu kwa raha zetu. Tu enjoy. Jamani. Leo ndio sikukuu leo. Pilika pilika. Kila mtu na pilika pilika zake. Watoto wamependeza mitaani. Kina mama ndo wamependeza leo. Si mchezo, masaluni yote yamejaa. Shida tupu. Sikukuu ya Kiislamu inakuwa la duniani kweli, watu wengi mno. Unaona bwana. Alafu yule mwanamke ameniahidi kwamba ataleta bata leo. Ataleta bata kwamba atachinja na kila kitu. Sasa nimempa na hela. Mpaka saizi hajaja. Anyway, nadhani anatafuta bata huyo, sio mbaya.
Mungu nimependeza hapa. Nani hapa?
Kwa mimi sijapendeza.
Ah, bwana mdogo, mbona umependeza? Mimi si nimesema tu umependeza, yani hapa, yani kitu fresh. Yaani hata wewe umependeza umetokeleza, yani baba hapa kituona hapa.
Unajua hapa mzee akituliza mnataka kwenda hapa, tunaomba bwana mzee hapa tunaenda Coco Beach kwa asili miogo kula miogo na samaki. Umenielewa? Sasa sikia sasa twende pale mzee tukampige hela tuchukue hela sisi tuondoke zetu.
Au sio?
Twende.
Jamani. We, mbona umependeza sana we? Umependeza sana. Haya, umependeza, unataka kwenda wapi?
Tembea sikukuu.
We, kakwambia nani? We, uende sikukuu na wazimu. We, usinitafute matatizo. Nishakwambia uendi kokote. Wewe nimekupa mimi hela kidogo mwanangu. Shilingi 100,000 na shilingi 50,000. Kanunue nguo mwanangu upendeze. Haya, huyu nguo kapata wapi hela nguo? Wewe hela nguo nani kamnunulia nguo huyu?
Ah, unajua baba mimi ni kaka yangu.
Eh?
Tena tumechangia mama, baba.
Yeah.
Sasa nimeona sio vizuri mimi nipendeze alafu yeye asipendeze.
Kwa hiyo nikaona ile hela bora tugane pasu kwa pasu, nikampa 60,000 na mimi 60,000, kila mtu akajinunulie nguo.
Mama yangu, umenitafutia majanga mwanangu Nduza. Hiyo umenitafutia majanga ujue. Sitaki nimpoteze huyu kaka yako laki ya Mungu. Eh bwana. Sasa sikia, wewe hapo unaondoka unaenda kwenye sikukuu, huyu anabaki. Haendi huyu.
Hamna mzee bwana.
Wewe wendi kokote.
Naenda bwana. Naenda.
Mwanangu unajitafutia matatizo, unaenda wapi na sikukuu hii mwanangu, unaenda wapi? Hey, wewe vipi lakini unaenda wapi na sikukuu hii? Tulia hapa nyumbani mwanangu.
Baba, nisikilize kwanza.
Kwanza nyinyi mmekula mpaka muondoke, mmekula nyinyi?
Kula tutakula hata baadaye. Unajua mimi nikiondoka naye itakuwa vizuri sana kwa mimi nitamlinda huyu.
Haya.
Mimi si ndo mwanao unanikubali. Yaani nikiwepo mimi huyu azuriki na chochote. Kwa hiyo mimi niachie, mimi nitamlinda popote atakapokuwepo na mimi nitakuwa hapo hapo.
Kweli.
Kwa hiyo swala sikusema atachukulia ni huyo, ondoa shaka kabisa, ni mimi nipo nitamlinda kakaangu.
We unacheza na akili za majangili, unacheza na akili za majangili. Wana akili nyingi, hata umlindeje huyu utampoteza. Umeelewa? Unasikia Nduza nakupa wewe mwanangu hela. Wewe ndio huyu hawezi kwenda kokote.
Wow.
Jamani,
Ebe. Jamani.
Ndio sasa mbona umechelewa mpaka watoto wanataka kwenda kwenye sikukuu, watoto mbona umechelewa?
Foleni, si unajua foleni kwenye bata pale, yani watu wengi mara si unajua mara vitu, si unajua tena.
Sasa bonge la bata. Kweli unapenda wanao.
Wa Mama Solo.
Kwa kweli mzito. Sasa unaona mwanangu, mamako ndo huyu mamako akufikia. Japo mdogo mdogo ndo mpenzi wangu. Umeona? Ameleta bonge la bata ili hapa. Na nishamwachiaga na muda mrefu tu. Mwanangu tulia mwanangu, kutokana na ngozi yako mwanangu, utaibiwa, utapora mwanangu, mwache ende mdogo wako Nduza.
Sasa baba, hapo naona kuna kitu kizuri hapo kidogo kimekuja. Unaonaje bwana, siku katupatia hela tukaenda kutamba sikukuu, wewe kabaki na mama hapa.
Unaniteleza teleza ili mradi ukatambe tu sikukuu hauna wewe kokote.
Hamna baba, hamna.
Hapana baba, unajua sisi tukiondoka zetu huko tunaacha wawili, mnakuacha wewe na mama peke yenu hapa mnapoa. Hakuna ubabaifu, hakuna usumbufu wa aina yote. Sisi tukishauri zetu huko utakuta pilau tayari ilishaiva, sisi tutakula, tutapumzika, nyinyi mshafanya mambo yenu fresh, mshamaliza. Itakuwa vizuri sana hivyo.
Unanitetea tetea tu mdogo wako huyu na kakako. Hebu shika ndani wapela sikukuu sawa. Wewe ni sikukuu tu nafasi ungwana wapela sikukuu.
Ah, sawa.
Sasa mmesikia wanangu? Nakupenda hela sikukuu. Fanyeni kitu kimoja. Kwanza sikukuu mnaenda wapi? Mnaanza kuichezea wapi?
Tunaenda kuko bichi kwa asili miogo, tunaenda kupiga miogo safi na samaki wazuri wazuri.
Hapo sawa. Sasa nakupa lakini mlinde huyu.
Huyo kuhusu hilo faza, ondoa shaka kabisa.
Kama jina lako. Shika.
Mimi huyu ni kaka yangu, siwezi kumwacha na siwezi kumruhusu mtu amguse huyu.
10, 20, 20, 30. Kwa sile miogo pale utakuta samaki mkubwa anakuweka na miogo. Unaona bwana, shilingi 25,000. Unaona bwana, na hapa 10,000 mta nani na kila kitu 20,000. Sawa hii. Hii nauli na ubuge ubuge sawa. Usiende sehemu yoyote. Nenda pale pale kwa Aslay miogo ndo ana samaki wa leo leo. Wa moto moto, samaki mkubwa. Samaki mmoja sasa kama mtammaliza nyinyi, mtabeba take away, mtaniletea na mimi sawa. Mtabeba take away.
Sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo msiende kula sehemu yoyote ile. Mkienda sehemu nyingine tu, mkija kuumwa matumbo, msije mkaniita ujinga. Mlinde kakako. Na kuaminie huo kama jina lako Nduza maji ya moto sawa?
Baba. Sawa baba.
Mlinde.
Sawa, ondoa shaka hilo baba. Yaani mimi nitamlinda huyu. Hakuna atakayemgusa huyu.
Hamisi, hela nimempa mdogo wako sawa eh?
Naam. Sawa, lakini sawa.
Take care.
Sawa, lakini fanyeni kirudi pilau. Sawa.
Umlinde huyo Hamisi.
Haya.
Haya bwana.
Kweli kweli mama.
Haya.
Jamani, mimi nimemruhusu mwanangu, lakini yule mwanangu naona kama nitampoteza mwanangu Alibino Hamisi. Maana siku hizi kuna watu wengi, majangili kibao. Unaona bwana? Halafu kuna wachawi na kila aina.
Mwache tu aende sasa jamani, mume wangu.
Unasema mimi namzeze mwanangu mimi nampenda mwanangu Hamisi yule mwanangu atamnyemelea. Yaani kipindi hiki cha sikukuu, kipindi hiki kuna mchanganyiko mwingi sana. Kuna majangili, kuna wachawi, kuna wabaya. Alafu mwanangu rangi yake ile dili. Alafu leo nimemruhusu kimakosa kweli kwenda kwenye sikukuu.
Ah, jamani, sasa baby, watoto ndo vizuri wametoka, wametuacha sisi tule bata. Sasa angekuwepo hapa jamani, bata tunakulaje? Eh?
Kwa hiyo
Hatu tukale bata baby. Twende bwana.
leo sikukuu tukale bata. Anyway, hatajua mwenyewe. Kapotea, kafanyaje, hatajua mwenyewe.